Sawa, tuambie sasa.
Jamaa leo nao ameniua. Oi. Yeah, 10 years from now. Kirutu ujue tutaonekana na wewe utaonekana. So dakika za mwisho ufokee.
Sasa muongee kwanza.
Fine, sasa.
Uliingia market leo?
Eh.
Uliingia? Ukabuy?
Niliconfusika huko jana.
Eh?
Niliconfusika jana.
Ai.
Sikuwa na entry.
Sasa uliingia?
Sasa tuendelee. Eh? Bora tu mkae mkinitaja.
Ati?
Bora tu mkae mkinitaja. Muongee haraka before ijae.
Na hii labda jenge.
Haya. Mkichagua simu mnachagua simu inaweza wasaidia.
Oh yeah. Kwani imeshatoka? Yes. Ah, na Nelson. Hii ni team A.
Ah, Nelson ameanza.
Mm.
Nelson anafai mambo sana.
Brother Nelson anaweza kuseti. Na zila season alikuwa agonga bao za mwisho.
Katika hii kamzuri wa jabu kwa kamba. Sasa leo Saka yuko kwanza ni kwa Saka.
Saka yuko.
Sasa ni venye Man City alikuwa anateseka.
Mpaka leo hajaanza.
Wewe unasema hayuko hadi kabisa.
Lakini niko na uhaba.
Endelea, tuendelee.
Tulia kikosi inatumia kugonga.
Luton unajua bado inapiga timu kubwa kubwa.
Bana.
Sasa huko mnakata?
Hmm?
Huko mtakata?
Wakati nini?
Wanipatia content hiyo yenye mnaongea.
Gani? Hiyo ya futa.
Ah, tutaingia kwa football.
Ashaingia kwa football entertainment.
Tunataka kupiga entertainment.
Producer.
Pana.
Ama ni sports.
Hebu nipeni maoni ya hizi accidents zinafanyika za shule. Eh, au makadere wafutwe ama kwende aje?
Sasa
Mapedi wa magoro.
Eh,
hizo maaccident za shule sasa. Makosa yangu ya wapi?
hebu niambieni makosa ni gani?
Accident. Hapo hakuna makosa.
Ah ah. Sasa like kwa hiyo zimeanguka ngapi so far?
Hakuna makosa.
Kuna ile ya KU.
Kuna ile niliona sijui imeanguka hiyo ilikuwa
Kuna hiyo ya KU. Kuna ile ya Kapsabet
Ya KU kwanza ya KU nayo iliwachinja.
iliwachinja.
lakini hiyo ni basi mzee bana. Sana ya kwa wanaendesha mabasi kazi.
Ah, na ile ya Kapsabet. Kwa Kapsabet Boys.
Gani? Na ingine kwani?
Si nilikuwa imeanguka before.
Ile high school hii.
Eh,
Lakini hao kudidii wengi. Hiyo hata
I think hata sijui. I think hiyo ni kuumia tu.
After hiyo
kuna hii ya juzi ambayo
Sasa kuna hii ya ni juzi ama ni juzi? Lakini hii ilikuwa ni Easy Coach.
tafadhali.
Na Easy Coach pia imeanguka kutoka ilikuwa toka Chavakali.
Sasa hiyo sijui hadi kuna maswali
But nikamtoi kamoja kalipasi.
hapo.
kalidedi bana.
Haya ya.
Kaboys. Sasa hao kaboys kashule kanauliza sijui ndio kulikuwa na kilio saa 10. Wanatoka Mombasa.
Unajua boy ni ati aka boy ni ka nani? Huyu madamu wa mwenye anaimba na nani?
Karibi.
Eh, Karibi. Anaimba na Katutura.
Mm.
Eh, ka huyo demu.
Katoto kake. Woi.
Na ndiko tu kalikufa peke yake, si ndio?
Kitu kaa hiyo bana.
Huyo madam ashaingia kwa depression teketeke.
Ai vibaya.
Bana, saa hizi tuna social wanakuwa
Kiimagine maybe kalikuwa ka the nini mtoto tu wake. Alafu ako high school. Alikuwa na mahopes na yeye.
Hiyo story hiyo, kwa hiyo story mimi husema accident tu ni accident.
Eh?
Na hakuna driver anaweza taka kufanya accident.
Unajua sikia hakuna vile unaweza avoid accident.
Eh, lakini zimefuatana fuatana kuna vile.
Nikio tu kiuoga, hiyo tu kiuoga kinafanya hadi
Coincidence ama upate
Watu wamekaa kwa dress hiyo kitu.
madriver.
Sasa hiyo kitu ilikuwa
Eh.
Eh?
chini ya maji. Hiyo kitu ilikuwa, lakini sasa unajua watu sasa wanataka kuingiza sana.
Ah ah, bado zikuwa mingi hivyo.
Ah,
Okay, though hata ni ngapi? Ni tatu tu zimefanyika.
Accident si hufanyika.
Hizi tatu kuna ingine bado nilicheki ilikuwa watu 10.
Eh?
Kuna ingine nilicheki ilikuwa watu 10 bado. Zinafanyika fanyika lakini bado.
Eh, si nawasema like zima. So nyinyi hamna msemi ni mashetani.
Accident.
Eh, si sacrifice.
Accident si mashetani. Hapana.
Haiwezi wezekana.
Mimi ni shughuli ati na sacrifice bana ndio. Mtu anakusacrifice hadi una date na unaenda kabisa. Sasa ni hiyo siku yako ndio imefika.
Siku yako tu imefika safi na inuka.
Eh.
But sasa hiyo kuadresiwa zinakaa ndio madriver uoga.
Oh, ikae kaa ni nini?
Ndio
Eh, ikae sasa driver hadi yeye akiendesha ako tu na mauoga zake tu.
ndipo ile time nilikuwa nakujaga hivi na hivi kwa maji. Sasa jamaa sana paa jioni achukue mzigo hapo ilikuwa inaenda Kanairo. Na zile kwa lami ndio tunatoa tao. Jamaa sasa akitoka kutoka hivi kwa highway, hiyo akili ziko wapi juu amepiga pamoja ndio kama hivi. Ikitoka hivi anaona gari. Anarudi hivi. Tena ikitoka hivi iko lori. Kwa hiyo ibidi asimame hivi katikati.
Na ni highway.
Bana, zilikuja tu zimepita hivi. Wow. Sasa walikuwa wamepeana hadi wana depleter. Mpaka unaona hadi mwendo wazimu bado. Hadi watu wanaanza soja hapa karibu kuendelea. Unataka kutuua.
Ndio.
Yaani swala.
Bana, kifo ni kitu mbaya.
Lakini accident ni tricky. Juu unaona accident.
Lakini watu wengi wanaendesha hizi manini hizi magari ya bado wanaroja bado.
Accident.
Na ndio maana hizi maaccident zinafanyika. Ukimaja tu kaa jogu mpaka na license.
Kanjogu. Hizo kazi zinataka bora tu uko na skill ya kuendesha.
Skill si shida, lakini rules. Mimi kama utaandika ile kitabu mpaka unaacha iko. Unaona mpaka ile unaona ile kitu ya lami, ile kitu na mimi imechorwa. Kumbe kuna kona nini imechorwa hivi straight na kwenye imekatwa katwa. Zile imekatwa katwa hapo ndio unafaa overtake. Na imechorwa hivi straight imeshikana na wewe overtake. Hiyo kitu unaweza jua.
Njogu hawezi jua. Hata kama mimi sijui Njogu hata hawezi jua.
Kwa nini huwezi jua?
Njogu hawezi jua.
Ukienda class lazima ujue.
Yaani?
Ukiingia darasa lazima ujue.
Eh, sasa lazima sana ni kitu ya maana sana.
Lakini unapata skill ya kuendesha gari, hiyo skill ya kuendesha gari si skill unaweza ileta hapa kwa highway. Unacheki. Hiyo skill ya tumesomea huko mtaa hayo ile huwezi.
Eh, hiyo bado bado unaweza kwa highway bado. Unafaa ujue bado kwa
Sasa mahali mengine mahali kuna lami nne. Najua kila lami, yaani kuna nini nne. Na nini na zile huwezi fuata tu ati unafuata tu yoyote.
Eh.
Si hiyo si unaweza leta hapa. Hiyo si skill unaweza leta hapa.
Ai, mimi naona kudrive tu ni kudrive tu kimangoto.
lakini sasa si kimakoto. Unajua
Ah, kirudi si kudrive tu ni kudrive kama hapa hivi Githurai. Sijui zinafuata rules gani.
Siku drive tu. Okay, unaweza kuwa unajua but ni vizuri ingia pale class. Kuna ule tu rules tudogo tudogo utanini. Saa kama hiyo ya laini, kujua ku overtake unafaa ku overtake wapi, kujua hii sign inamaanisha aje.
ujue mpaka maflash hizo makateni bado magari anafaa kupitia.
Vitu kama hizo. Eh.
Hauwezi somea hizo vitu kwa lami.
Hawezi somea.
Hauwezi.
Ah, sasa utasomea aje hapo? Maybe tu zile signs zimeandikwa.
Utasikia utaoverhear mtu akisema.
Eh, kibara kwa kuna haya matatu bado ndio rada.
Lakini kuna masign zingine hata huwezi jua.
Hapo ndo unaonanga mzee ameingia nini ako kwa lane hivi anaona kama amepotea. Nacheki unaona ameingilia hapo na hapo nini ameruka hapo na akageuka akarudi. So hiyo kitu nao makadere wanafanyanga. Anakaa hapo anakaa na anarudia tu hapo sha. Anarudi.
Alafu bado unakuwa bado.
Na hiyo ni normal. Na hiyo ni normal.
Unaona kwa hiyo lami bado kuna hii side ya maheavy truck. Kuna hii side ya gari bado rahisi bado. Na bado kama juu ya hapo hivyo.
Naweza ingia kwa kae alafu nimchapie emergency akuje kama ameniingia.
Bana, hapo bado na hiyo kwa overtake heavy truck wanashinda ni rada.
Lakini unashangaa sana vile hizo basi zinaanguka. Kwanza vile makadere wa basi vile wanakuwa kuna experience.
Hiyo pesa ilikuwa inaendesha gari kadogo alafu akapatiwa tu basi.
Kwani driver wa basi si ati unaenda kukopa umekuwa driver wa basi.
Ai, dereva basi tunarudi shule. Unasoma soma.
Hata wa basi usomei exam kwa kawaida.
Ah, lazima kuna license ya nini?
Mtu wa kawaida sasa ndio ndio advance.
Ya mtu wa kawaida ndio sasa ndio ndio upgrade.
Hiyo modeli ya kitu ni process. Kasa hiyo ukiingia, unaingia kusomea gari tu hii loko. Sijui anaitaka, kuna venye wanaitanga.
Sasa
Kasaluka.
Hii kadogo ya kasarunka. Ndio usomee matatu, lazima ukae miaka 2 ndio akubali uingie class. After hapo ndio uingie kama matrucks, ukuwe miaka zingine 2. So unaona by the time unafika kusomea hizo gari kubwa, uko na miaka 6 experience.
hiyo daily bado ndio stamp sasa. Sasa bado ndio ndio stamp.
Na hivyo ndio iko. Unaona ukiingia saa hii wanakuregister pale nini? Kwa poto ya nini? Hiyo poto yao.
Sasa ndo naenda nikiprogress.
So ukiingia kama leo wanakuregister, time yako inaanza kujihesabu.
Kuna ile
So tuseme unataka kusomea matatu, lazima hapo pasome umekaa miaka 2 ndio wakubali uendelee. Au ukienda gari ingine kubwa, lazima pasome hapo kwa hiyo poto ya NTSA.
kwa hizo poto za NTSA
Lazima isome umekaa miaka 4 ndio uendelee kusoma hiyo. So msee amepata experience hiyo miaka yote. Like hizo rules na guide. So hata huyo msee akikuja kuangusha hii gari, maybe sasa akuwe maybe alikuwa na issue zake za nyumba, maybe ma stress, ama sasa tuseme ni accident.
kama mlevi.
Lakini hawa bado wanatumia mashetani zao. Kwa sababu bado wanakosi hiyo accident.
Ama kalikuwa kamekata. Ama kamzae kalikata juu alikuwa.
Hata kukata sio issue. Unacheki hiyo msee experience yako nayo hata akiwa amekata inafaa kwenda nini?
Tuendelee tu.
Jua msee, sijui kama ushaikaa hapo mbele kwa madriver anaenda na huko Western. Kadere hata anazimaga lakini gari iko kwa njia bado.
Wewe bana.
Jua msee ako experienced kabisa.
Kutoka ndezi zile kutoka mbele.
Hadi amelala na bado inaenda.
Wallahi huwa anazima wasi.
Ai, we, kamwangusha.
Wasi wanazimanga.
Eh, mainika.
Wasi wanazimanga. Wewe usicheze na experience.
Naambia
Yesu nilikutoka nikani Nakuru nikangu hivi. Kadere tunakaa sasa tumekaa au tumekaa mtu tumeenda.
Wewe tulia.
Jamaa tumekutana ananiambia
Wewe msee anazimanga.
Hadi
kadere yuko mbele.
naweza mpea story. Naweza mpea story hadi tufike.
Ai, unakaa naye hapo unaona tu amekaa tu hivi.
Naweza mpea story tukiwa gari yake.
Lakini hiyo gari tu inaenda tu venye inafaa.
Ati unalala aje na niko hapo mbele.
Lakini kuna ile kitu ya hotel, kuna hii kitu ya ukishapata skill ya kitu, hata ukuwe state gani utaweza tu kuifanya. Kama tu sahii kwako ya writing, ile tu time umebeat kabisa upewe kazi, unaweza kuta ulifanya hata hujui ulifanya aje.
Yeah.
Juu already kitu isha unaingia ni kama uko autopilot tu, unafanya tu.
Hujui nini ulifanya.
Siku nyingine ninashindwa, ai, kulienda aje nikamaliza hii.
Lakini bye bye.
So experience tu achana nayo.
lakini bana Kirutu. Tunakwambia manze tupaki hiyo gari hapo ulale.
Yaani
Nacheki. Ama ai, hapana.
Kwa hivyo hata basi wasee wengi hufanya accident usiku ni hawa wasee wa personal.
Ah, kwa ameziwa. Ama hawa personal.
hata huwa bado ni hapo amekuwa hiyo basi na akili na
Unakuta wengine wanakuconfuse.
Juu umezoea hii lami.
Ah, wewe umezoea.
Umezoea hii lami.
Wewe umezoea. So wa personal ndio ameshika gari saa hii. Majoto ziko tu anataka tu kukuovertake.
Ukajaribu kumgusa gusa hivi kidogo kumuondokea sha.
Nikaa wewe saa hii kupewa gari. Utakuwa excited sana. And like you excited.
Sasa kama
Anajiambia kutoka hapa ni Naxos.
Na ni usiku.
Na ni usiku.
Anajiambia kutoka hapa ni Naxos sasa naendaga 3 hours. Sasa najiambia so by 3 hours lazima kuwa nimefika.
lazima utest kwa gari.
Umefika.
Kapeleke dote.
Na hiyo ni kiburi itakuja tu automatic.
Ah, hiyo itakuja lazima. Na ku overspeed.
Hata yeye mwenyewe lala.
Eh,
Wewe hata ukipewa gari saa hii uende class saa hii, ukipewa tu uanze kuendesha, unataka tu kwenda speed kubwa.
Wasiadi kwa kuccelerate.
Hii inakuwaga tu automatic.
Wasiadi kwa kuaccelerate.
The more una accelerate, the more unasikia fit. So hiyo kitu ukipata highway, sema umezoea tu zile manjia za huko tu. Uingia hapa highway, upewe Thika Road. Ai. Unaamua lazima hii kitu igonge 180.
acha nitishe majamaa.
Lazima hii kitu igonge 180.
Huku kaa ule wale wajamaa walikuwa wanapiga nduru.
Ah, bado ulicheki hiyo? Huyo kadere wa mat, sijui ameguza gari ingine.
Simama!
Sasa polisi wameanza kumfuata, yeye anaamua ashikwi.
Simamisha!
Alienda nao.
Alienda nao, alikuwa anasimamishia huko Kiambu Road, sijui aliwapeleka hadi wapi.
Eh, hadi
Aliwapoteza.
Eh? Alienda nao na polisi hawakumshika.
Aliwapoteza.
Polisi walienda wakakoma mahali.
hapo mshika.
Eh,
Hiyo jana ni mgoli.
Na ni matatu.
nilifika mahali bado akaanza kusema aje hapo kwa mata. Kama
Alafu watoka.
watoka.
Ai, kwani huyu jamaa aliingia hadi choche?
Eh, polisi walienda sijui aligonga nini.
Eh, alafu rudishe.
Ikabidi wachane na yeye. Alienda sasa akawaditch na huko. Ama passengers wake wenye walikuwa wapiga kelele na akaenda.
Na alikuwa wengi, nilikuwa
Mapassenger aliwaacha.
Eh.
hadi Subaru alikuwa
Sasa alikuwa anapotea nao. Yako ya time ya kuachilia.
hapo aje nilikuwa hapa simama. Simamisha.
Sasa unakuta kuna boy wako hapo, kwa kuna boy alikuwa anashout hapo.
Simamisha.
Simama potea.
Ai, unafaa ucheki hiyo, unafaa ucheki hiyo nini.
Huyo jamaa ni tete.
Eh,
Eh, jamani ngori.
Awakake tena apotee kabisa na anajua hata wenyewe wanampiga kwa yale.
only imagine matatu unapotelea polisi kabisa.
Na alikuwa mlevi. Alikuwa mlevi ndio nilikuwa sikia kuna mama alikuwa anasema aje ati sio kusimamisha. Ati sio mlevi.
Ai, yeye akajua si yeye anashikwa.
Eh, jamaa.
Ai, mimi sasa ile kushikwa tena niitishwe 10K na jana walikuwa wamenishika.
Na ni mali bado.
Aje.
Yeye alikuwa hilo hiyo yake ile ni
Ama labda ni mada alikuwa ameomba squad. Anajiambia 10K itatoa wapi saa hii bana?
Ai, saa hizi.
Ah, saa hii noma bana.
hiyo
Ai, ni bana.
Eh, hao jamaa ndio
Akajua umepatana na kadere.
Mapassenger walifika.
Eh?
Mapassenger walifika.
Ai, sasa walitupwa kwingine.
Walitupo.
Sasa jua yeye alikuwa anapotea.
wote sasa angerudi.
Sasa mission ilibadilika kwa kutowapeleka kwenye wanaenda kupotea sasa.
Yaani huyo anaweza mpiga.
Najua jamaa anatafutwa saa hizi.
Ai, lakini najua walitoka mbio. Wewe place ulikuwa umeona kifo. Ona tu gari imesimama sasa unatoka mbio.
Kushuka tu bwana.
Wapi akiwa na mpige makofi hapo.
Ah, eh.
Yeye kama astua. Yaani sio anajua.
Ah, huwa hawezi. Wewe jamaa tena niliona ameweza kumsifu sifu ndio ameshatoka huko makarao. Anaanza kusema, "Hey, nimewatoka."
Lakini sasa wewe jambo ya kushtua. Unaona vile
Sasa shida ya Kenya ni hiyo.
ulikuwa anagonga gari ama kwa polisi.
Eh, eh.
Hiyo gari unaambiwa kazi ya kuja hivi kidogo na deni hapo.
Lakini bado I think walikuwa na kitu iliwasaidia, ilimsaidia ni bado ni juu alikuwa na watu. So angeigonga tu ovyo ovyo.
Lakini sasa ni maji bado wanagonga hadi sasa na watu kwanza.
Hiyo alikuwa na risk.
Hiyo ni mbaya bana.
Lakini kwa every situation hata kwa hostage, as long as uko na ma hostage
Unapewa advantage.
unakuwa na advantage eh. Lakini kama angekuwa peke yake, ingekuwa rahisi sana.
Hiyo jamaa anaweza wao watu mimi nakwambia.
Hata ingekuwa ni pasi lakini pasi naona wangemuona.
Eh?
Aja kama hizi maisha ya watu sana.
Eh, kama ni mata alifanya hivyo na personal, angewacha.
Ayo
Wangemuona.
Angepatana.
Eh, yule jamaa angewatoka.
toka deni kwa hapana sio kazi.
Wagava.
Toka wa driver.
Hapana, anapeleka Ruto.
Ja, anataka kutoka kwa ngoli.
Katikati.
Getaway.
Hiyo jana kita ishua.
Anatoa kazi na gava.
Lakini astuka kitu moja. Kitu moja expect mtu kama huyo kwa pia anakukazia kichwa.
Na sio hao maskari hizo gari zao zinakuanga na nini?
Na bado huyu muona kofi alimwambia simama
Eh?
Na hii kitu ya kupima speed kweli.
bana.
Eh, inakuwa.
Inakuwa.
Hizo za mapolisi.
Alipatana na mwalimu. Aje alikuwa asaidia bado na hawa si wake. Kama angekuwa na passengers.
Experience ndio au jamaa na yeye maybe ako na experience. Hata njogu anaweza potea. Kazi hata kamefanya maneno. Anataka kunishika. Nalikuwa na mkono.
Right.
Njogu ni mnoma.
Lakini makarao kama ni kuchase, hata kama atakupatia gari yenyewe speed na hata speed iko the same. Nacheki, wasema ni kuchase huwezi enda.
Eh, wakiamua huyo jamaa anasema tu alisaidiwa tu juu alikuwa na mapassengers.
Hata wako
I think juu mapassengers tu ndio alisaidiwa.
huwezi enda.
Ndio sawa waliona wakiendelea, huyu msee hata anaweza angusha gari. Because mess kubwa.
Acha tumwache tu.
Eh. Ah, wakiamua nao wanakufuataga hadi nini. Alafu unajua backup ya polisi ni dakika kuita.
Na wanajibamba bado.
Eh.
Ya, jua baba.
Jua bado hapo anaonyesha skills zake.
Huwezi enda.
Mimi naona wakikimbishana na Audi sasa. Hapo kwa Ijumaa kwanza.
Eh, hadi mimi nishaicheki.
Audi.
Walikuwa na washango bwana, walikuwa na Subaru, lakini Audi inakanyaga. Hapo ndio pale Audi.
Na hizo sasa maspidi bado mimi naweza zidai aje.
Eh?
Bado sasa unajua, lakini unajua na
Mimi naweza dai hizo maspidi. Hizo za kupelekana.
Lakini unajua kitu moja unafaa ujue ukiwa kwa barabara, sasa ni gari yako tu iko.
Na kisa shida.
Ujue bado kuna watu wanaenda hivi.
Eh, hiyo ndio shida.
lakini bado acha nikwambie.
Unacheki? Kutoka hivi na kuingia hivi kama makarao wanakushika. Right? Hata kama unajua kitu moja, hata kama watafanya nini, hata kama wanakuja bado wanaangalia, hiyo wako na experience. Sasa wewe labda umezoea tu kuona.
Kwanza ukicheza tu na hayo hiyo watakushika urahisi. Juu ni dakika wa kuitania hapo mbele.
Yeah.
Maybe sasa ujue machomu, ukijua machomu ni hivyo.
Labda useme uingie msitu, labda useme uingie msitu. Labda useme uingie msitu mahali kuna barabara kwa chini.
Eh, ujue tu machomu za huko ndani. Ah, haukuwa na gari fiti, inaweza enda off road vizuri.
Mtu amelewa super highway saa hizi driver.
Eh, unajua off road huku ndani ndani ni ngumu. Before waite polisi waende wasimamishe huko ni ngumu. Lakini ukifuata highway,
Lakini gari bado nasongaga. Hiyo gari bado si ya asili. Hii gari kila kwa kubwa hivi.
Unaona pia wako na poa ya off road. So pia off road ujue
Nasongaga hapa hivi.
Eh,
watakupata.
Naona hiyo ndai labda sasa uipigie tu machoche.
ama ukuwe na KDM, ukiwa na KDMX na uwezi shikwa virahisi. Hadi kwa marafu.
Mtabu marafu.
Haya unaruka ruka huko.
Mtabu kwa marafu kwanza.
Wakuwa wako na mafuta ya kutosha.
Eh, hadi kwa full tank.
Na ulikuwa full time.
Nawaambia nawaambia ni hadi Nyali.
Kafuta kuna hata
Nawaambia ni kutoka sasa tunaona hivyo Nyali.
Nini hiyo feeling ya kudrive baiskeli ukiwa kwa lami na kudrive nini gari si ni same?
Eh? Eh, eh, ni same. So ka mistake kadogo pia unaweza enda ukienda.
Ah,
Kwanza kwa high speed. So hapo ndio experience inaingilia. Alafu sasa tuseme uko na gari fiti, hawezi kupata.
Lakini naona high speed ni rahisi. High speed ni rahisi juu ile nayo unaweza escape kitu. Yaani unaweza ruka kitu tu ikusaidie.
gani?
Eh. Yaani bado yani unaweza penya ma space kidogo sana kwa hiyo speed.
Eh, lakini usiwahi taka kuwa kwa hiyo situation. Unajua kitu nakuwa kwa akili yako, najua hii kitu nikishikwa haitaend vizuri.
lakini
You already ushaongezea makosa.
Nishachoma.
Ushachoma.
lakini ukiwa na
So ni ujue ni either ukufe, ushikwe ama upone.
ukiwa na hiyo Audi ya kuingia hapo hivi kwa Super Highway. Hapo napo unaacha.
Ah, hiyo nayo unawapeleka. Wewe unawapeleka.
Sasa hawezi kuona.
Ya,
Shida tu ni waweke zile maroad block huko mbele.
Haya hadi kuziruka.
lakini ni ngumu bado.
Lakini ukiwa ziruka.
Eh, kisa unajua akianza kukutobolea miguu sana ni hivyo. Kuwa na ma strategy pia.
Haya bwana watakuwa wamekuishia.
Ujue huyo msee unataka kupotelea, ametrainiwa kufanya hivyo.
Ametumia kukushika
Ametrainiwa kukushika. Alikuwa ameenda hadi class ya kuonesha ukiweza potea venye anaweza kufanya.
na amemiss kuonyeshana ujuzi.
Ai, na amemiss. Unajua hata wewe lazima ukuwe msee.
Hiyo ndo hata hiyo huyo jamaa kitu moja, hiyo ndo anaamkia asubuhi. Ukushika. Au niambie ni kanyaga bwana.
Na ukishikwa kwa hiyo situation ujue kwanza utafinywa.
Na mbona hao si wajaba washikangi wa madriver?
I think hawa anakuwa amepewa tu nini. Kwa
Ah, kwa
Juu ya venye hiyo kitu basi inaitwa majaba.
amekubaliwa tu. Eh. Eh. Yeah, I think anakuwa tu amekubaliwa.
Lakini kazi yao.
Nasikia vijana wanataka kuchochana na hao watu. Wakiona ni hiyo gari,
Ah, hiyo hata anaondokeaga.
Pia wajaona kanyaga bado gari. Kwa jaba.
Lakini Probox wanaikanyangana, lakini Probox ni vile inanga speed ya inaweza kimbia sana.
Wakati ya baya sana. Hizo gari wanakuwa wameziadjust hizo gari. Unaona hiyo gari wanakuwa modification sasa.
imefanyiwa modifications huko ndani.
Hebu sema kuchange engine.
Ah, hii yenye sasa iko na kanini huku nyuma, unaona imewekwa majaba, imewekwa hiyo kitu inaendanga tu hivi na inatembea.
Hao jamaa wa suspension nyingine, haikiangi bump hiyo gari. Hao jamaa ni wanasema wasikiangi bump.
Sikia,
Umeongeza ma spring.
Wanaambia
Umeongeza ma spring.
ma suspension.
eh, basi wazidi
Lakini kazi kama ile bana, kazi kama ile mimi nimeshaona na mama fulani. Mpambe na anafanya hizo shughuli. Na anatoka mbio. Ai ai ai. Ule mtu anaweza kupigia delivery.
tunaitanga mapilot.
Anaweza kupigia delivery tatu, anaweza kupigia delivery tatu ya kutoka nasi, Kanairo kurudi hivyo mara tatu before usiku, before jioni ingie.
Haya,
Anaingia hivi na anakudropia, anarudi tena, akiweza rudi bila. Ah,
ni hapa hapa.
Hizi hapa mwingine anaenda raundi mbili kutoka Meru mpaka Mombasa.
Siku moja leo jaani pilot.
Nako kajaa
Alafu hapo siku yake sasa hiyo.
Na kesho tena atakuwa hapo.
Sasa anaenda alale afanye shughuli zake. Kesho aingie.
Lakini ni rahisi. Ah, huyu jamaa si anaenda mbio sana.
Jamaa na risk.
Eh, huyu jamaa ameshika kwenda
Hiyo ni ulista sasa shida. Hiyo ni kama kosa kadogo hiyo ni furaha.
Ai. Tena experience bado nayo ina favor. Alafu nayo ukishika leo na kesho na kesho kutwa hautaiangusha.
Lakini hata bado nafikiria fiti. Yaani kitu bado nafikiria.
Hadi kuna barabara zenye unaenda ikiwa umefunga macho. Umekanyaga sasa umefunga macho. Ai.
Lakini katest unaona kaminia ati design kajiendesha.
Haya, si huku Kenya.
Kake sasa kesi functions.
Kaa Kenya hadi ukiwa CBD Google Map inakupotezanga.
Eh, kwa ya kufurahi mbaya sana.
Lakini saizi masimu ziko updated. Saizi kuna masimu mazee inakupeleka kila mahali. Hakuna kitu kiwezi kulisha. Kuna simu mazee
Ingia
inakuchukulia nini hivi juu. Sasa hata unaweza ona kwenu. Kama sasa hivi unaweza fungua hivi unaona hapo unazoom hivi unaona hadi ndio hii mtandao, unaona ndio hii keja.
katika staff bado ile kakagua kagari. Unatembea.
Haya.
Hiyo sasa kwa map hadi unatembea kagua kagari unatembea unapiga kona.
Mm.
Haya kwa haiwezi zoom.
Eh. Kama ile
Aya, unaweza patana na mtu.
Sasa bado
ile siku.
Unaweza patana na mtu.
imezunguka kama ile kwa wewe.
Eh, kama ile
Unaweza patana na mtu.
Na hii sasa si sense irekodiwa kitambo. Imerekodiwa yani imekukaa kitambo kitambo.
Oh, ni kitu iko ina remain hivyo.
Eh, ila sita tulia sasa wanaenda kaijafika kijengo nyuma.
Ah.
Eh, lakini sasa ina ni video. Si live.
Oh, si live.
Eh, ila iko fiti yani unapita hivi unaona kwa square. Sasa ndio namba yangu bado direction.
unaona mazee una zoom hivi.
Kajamaa kamratina.
Eh, hapo kwa bora.
Sasa hii yai kajamaa kanini.
Na hiyo ni fiti bado ile pale bado kade niko na kauzia mabla. Nikawa katoa tu pesa. Eh, sawa kama ingekuwa kana nidhaia je maboza fiti. Alafu kama tunaenda tupatana nako hapo hivyo naka. Waka district. Tulikuwa na hiyo siku. Eh, basi kwa hiyo time. Eh, kale kalikuwa sana kananitia buza za 200. Nenda kuuzia. Mimi mwenyewe nenda asi hizo buza, nenda chukua kwa page. Kwa mimi si buza tano. Sasa tena na bai. Sasa hizo mwingine akuja anabaki na moja akatuwekea hivi. Ila akauzia so. Aya, nipitia bei ya. Eh, ba eh, na kawa ameivana maboza.
Na yeye kashaonanga plug.
Eh, yo kashaona plan. Dawa ndio tumit eh. Unaona eh, akadem kako hapa bado katumia location. Kalikuwa ni kama sana. Kalikuwa kameshana kitu sana.
Ni customer lawyer.
Hiyo ndio uko nayafanya anything for we ukiwa place ukija bila kushow.
Mm. Na sasa hizo yeye anaona umemsave.
Eh, kama unaona kama kasema aje.
Na mwingine jana alinipatia 500, ananiambia nikumbuke watoto wake, nikumbuke wajukuu wake, 500. Hata nawakumbuka namna gani mimi sasa, 500. Hata hakuna mafuta ya gari ya 500, hiyo labda watu wa pikipiki.
Ikawa sasa ni mjinga.
Sasa naye akuaga na banda.
Eh, 500 mara nakataa.
Yaani ya tano hawezi kumbuka mtoto wake.
Huyu jamaa ako na kanisa CBD. Kanisa ya Pastor Ng'ang'a iko CBD
Mm.
na ako na pesa upuzi.
Kuna do, naona pia ni kama yani inakuwa imeingia kwa ile nini ya ana create content. Ati apelekea wale unapata anadisiana hadi na wasanii. Unapata hapo ameingia na kusema King Kaka.
Cheki yule ame fulani. Alafu ati who sent you? Alikuwa noma.
Ati kakaka, kakaka ni nani?
Nyanya ndio kama kosa anasema baba yake anamuolea mama.
Kumbe kibaya kibamba.
Nasikia kwa hapo ati kuna kaka nasikia anaanza kuambia watu hapo kando. Boy patie 500. Nipatie 500. Nipatie 500 wewe. Patie na wewe 500.
Aya, you can cut this shit and go home.
Begin is about to begin.
Ayo. Nini maviatu hapo muonesha manini.
Kirutu ingia.
By the way, bado tunazanga viatu. Tunauza Rubas, Lovers. Kirutu hapa kuna kiatu ingine noma. Sasa sijui kama ni size yake.
Na Warabu.